Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji kwa taarifa ya Mbiu ya KTN, tusonge pamoja. Naibu County Commissioner Laikipia Magharibi Benedict Munyoki ametoa changamoto kwa wakazi wa eneo hilo kuwapeleka watoto wao shuleni. Aidha, ameonya kuwa yoyote atakayepatikana hajampeleka mtoto wake shuleni atachukuliwa hatua, kwani ni agizo la serikali kwa kila mwanafunzi kupata elimu anapohitimu umri wa kwenda shuleni. Hadi kufikia sasa, mtazamaji, ni kuwa watu wanne wameweza kukamatwa na watafikishwa mahakamani kwa kosa la kutowapeleka watoto wao shuleni. Ni onyo hili ambalo linatolewa siku chache baada ya chifu wa eneo la Lonyek kumwokoa msichana mmoja ambaye alikuwa ameozwa na wazazi wake.
Sababu ni sisi kama wazazi tunasema vile tuta.
Kila mtoto yeyote ambaye amefikisha umri wa kuenda shule mpaka awe ako shule. Kwa wakati huu tukisaidiana na pia county government ya Laikipia, tumeweza kuwa tukitembea kwa mashule tukihimiza wazazi na watoto waweze kuenda kwa shule.
Na mwenyeji wa eneo la Makima pamoja na wale wa mradi wa kugawa mashamba wa Mwea kaunti ya Embu wametoa makataa ya siku 7 kwa serikali kuwapa makazi wamiliki wa mashamba hayo mawili. Wenyeji wa Makima walipewa barua za kuashiria umiliki mwaka 1978, lakini tangu wakati huo siasa zimewanyima haki yao ya kupewa haki miliki.
Mkono na kuyakashifu yale yote ambayo siri amani hii miongoni mwa watu wetu katika jina la
Umechukua salamu zake. Na ni wangapi wame? Tuko pamoja hapo.
Awete etha nukwenda awete undu unenie kana ti uguo.
Sasa nyinyi mkatae. Ila mwana atule na ibetina ciana itia waite ya ile ibetina waite ya mume.
Sababu ya kuleta ile enjoyment ya ati wale watu wako na mashamba makubwa kule kwa scheme ati yachukuliwe yagawe hayo, ndio sasa ni njia tu ya kujustify kile kitendo ambacho kilitendwa kinyume na sheria.
Mimi sina mwaniki napatiwa plot, wacha tuseme plot number 10, plot number 10, plot 100. Inapatiwa sila hiyo plot title, Zanja anapatiwa the same. Serikali inafaa kufanya hivyo. Hiyo ni makosa ama si makosa? Nyinyi hii makaratasi hamjaona. Hakuna title inaweza kutoka without serial number. Hakuna.
Na shughuli za kawaida zilitatizwa kwa saa kadhaa mjini Limuru hii leo wakati wamiliki na wahudumu wa matatu walipoandamana kukashifu huduma za tuktuk katika eneo hilo. Wamiliki wa matatu wanadai tuktuk zinahujumu biashara yao. Ni maandamano hayo ambayo yalipeleka kamata kwa wakurugenzi watatu wa sako za matatu ambao wanasemekana kuiandaa.
Ĩni mũtũhoji tũmũhe ũhoro matũhũrĩte mũno aya.
Tuko na shida na hizi magari za tuktuk kwa sababu wakati walikuja hapa Limuru, walikuwa wanahitajika wafanye kazi ya taksi kama taksi zingine, lakini saa hii ile kazi wameanza kufanya, wameanza kuoperate kazi ya matatu ile. Sasa tunaona sisi wanatuharibia kazi kwa sababu tumecomply kila kitu, lakini sisi tukicomply tunaletewa magari ya kutumaliza. Sasa ile shida tuko nayo, wakati sisi tunakuja tunatakikana to implement kitu na tuhakikishe tumecomply na law. Sisi tunatumiwa watu wakubwa wa officers wa serikali wa kuhakikisha tumecomply, lakini wakati tuktuk zinakuja tukutuharibia kazi, hao hakuna mtu anawauliza.
Na viongozi na mashirika mbalimbali kutoka eneo la Garissa yamejitokeza ili kumwinua mtoto wa kike hasa katika masuala ya elimu. Imebainika kuwa mtoto wa kike katika eneo hilo ameendelea kukabiliwa na changamoto chungu nzima ikiwa ni pamoja na kuozwa mapema.
Itakuwa inahusisha wasichana walio shule na wasichana ambao hawako shule ili kuhakikisha kwamba wanashughulikiwa katika mipangilio ya elimu, kwa sababu tumegundua kwamba kuna wasichana wengi ambao wanaolewa mapema ama pengine wanapitia dhulma fulani halafu hawamalizi masomo.
Enrollment of girls in this county is very low. So we want Action Aid and any other organizations and well-wishers to ensure that all girls are enrolled. We also want the national government to support us to ensure that girls are brought to schools. They are registered in full in schools. We are also planning as a committee to make policies in place to make sure that those who are keeping girls at home should be dealt with.
Na mtazamaji, mwanamke mmoja kutoka kijiji cha Kaloleni kaunti ndogo ya Voi mwenye umri wa miaka 30 na ambaye ana ujauzito wa miezi 6 anahangaika na hali yake ya kiafya baada ya kuugua titi moja kwa muda na ambalo sasa limepasuka. Mwanamke huyo anayejulikana kama Zeilah Mombo alianza kuugua miaka miwili iliyopita na familia yake ikampeleka katika hospitali kadhaa kutafuta huduma za matibabu. Kulingana na Zeilah, madaktari hawajaweza kubaini kinachosababisha uvumbe huo na wamekuwa wakitumia tu madawa ya kupunguza makali.
Ilianza 2017 tukatafuta matibabu mpaka tukakuja Moi, tukatafuta, tukapigwa scanning, hakuna ugonjwa, tukachukua hatua. Wakati anaendelea kuzidiwa hiyo 2017 mwezi wa 10 tukaelekea Moshi. Tulipoenda Moshi akapimwa matiti akaonekana kuna uzaa. Alipopewa madawa ndio alizidisha ugonjwa. Mwezi wa 5 akapatiwa discharge 2018. Akaendelea kupata, lakini ilikuwa tayari ishapata damage, ikawa imekuwa makubwa. Mwezi wa 8, mwezi wa 7 ndio akapata boma lake. Hapo ndio alianza tena baada ya kupata mjamzito ndio ilikuwa na shida tena. Ndio kwa wakati huu akalazwa Moi, akashindikana, akaambiwa aende discharge Mombasa, ikashindikana. Ndio sasa tumekuja hapa nyumbani, lakini shida yake mimi namlisha kwa kitanda hivi, namwoshea kwa kitanda, maana hapa tayari kushafungwa, nampangusa, namlisha, na hakuna chochote tunafanywa saa hii. Lakini mimi nilijizuru tu nikasema kama imeshindikana ndio na mtoto wangu agojee maisha yake. Lakini kama nitapata mfadhili, hii matiti ndio imekuwa mzigo, hata sijawahi ona mzigo kama huo. Pata mfadhili anisaidie.
Naam, ni matumaini yetu kuwa Zeilah ataweza kupata usaidizi ufaao. Mtazamaji, wenyeji wa kijiji cha Gatuanyanga kaunti ya Kiambu wanaikashifu serikali ya kaunti hiyo kutokana na hali mbaya ya barabara za eneo hilo ambazo hazipitiki haswa wakati wa mvua. Sasa wakazi wanataka serikali ya kaunti ya Kiambu kutokusanya ushuru iwapo wameshindwa kukarabati barabara hizo. Mwaka uliopita wenyeji waliandamana na kufunga barabara hiyo kutokana na hali yake duni.
Hii ofisi yetu ya mbunge wa Thika haina pesa ya barabara. Ile pesa mimi niko nayo ni ya mashule na security. Kusema hivi, kutengeneza barabara kama hii ni lazima niende kwingine nitafute pesa. Kama hii kazi yote inafanywa na Jango Foundation. Na niseme hivi, ningetaka sana sana kabisa tushikane na county kwa sababu hii ni kazi mingi sana. Kwa wiki moja hizi katika zote mafuta peke yake ni half a million. Na tuseme kama sina support nitakuja kuchoka kabisa. Lakini nasema hivi, nimejitolea kutengeneza hizi barabara.
Lori zinakujanga hapa, hii barabara ikitengenezwa zinaharibu barabara. Wakiokota pesa kwa barabara watengeneze. Sasa hii tungeomba hizo malori wasimamishe.
Ili watengeneze barabara, wale walio na kazi huku katika mashimo wapatiwe information, barabara zetu zikuwe mzuri, ziangaliwe kabisa.
Sisi shida yetu tu ni barabara. Huku maji iko, stima iko, lakini barabara ndio tunakuanga na mbovu.
Naam, kwingineko ni kuwa hatua ya uamuzi wa mahakama ya juu kuhusu kuwapa ushuru wasimamizi wa shule kuamua iwapo wanafunzi wa dini ya Kiislamu wataruhusiwa kuvaa hijabu au la umevutia hisia mseto. Sheikh Abubakar Bin kutoka Eldoret amesisitiza kuwa uamuzi huo wa mahakama utawanyima wanafunzi haki yao ya kuabudu.
Hakika wasiwasi lazima tuwe nao, kwa sababu hatukutarajia, ni mshtuko mkubwa tulioupata wakati mahakama ya upeo ilipoamua hukumu hii. Na wasiwasi wetu, tumekuwa na shida kabla ya hapo, baadhi ya shule walikuwa wakinyima wanafunzi wa kisichana kuvaa hijabu. Sasa ilipotoka uamuzi wa jana, kama nilivyoizungumza katika taarifa yangu ya jana, ya kwa kuwa itawakosea uhuru wanafunzi wa Kiislamu na Kenya yetu tukufu, katiba inaeleza wazi kwa kuwa kuna uhuru wa kuabudu, na uhuru wa kuabudu sio kuingia msikitini ama kanisani. Ibada inakusanya mambo mengi. Hijabu kwa Kiislamu ni ibada. Wakati anaacha kuvaa hijabu, ameenda kinyume na mafunzo ya Kiislamu. Kwa hivyo inapotokea hivyo ni kumaanisha yule mwanafunzi wa Kiislamu amekeukwa uhuru wake wa kuabudu, na mahakama wao ni wataalamu zaidi katika hukumu, katika sharia, lakini uangalia haki ya msingi ni ibada. Ikiwa katiba imeliweka wazi tuna uhuru wa kuabudu, wewe kama mahakama una uwezo gani wa kumpokonya mtoto uhuru wake wa kuabudu? Sasa hili lilitutisha, na hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Tukiachana na hayo ni kuwa wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Pokot Magharibi wanatarajiwa kunufaika na mafunzo ambayo yatatolewa kwa ushirikiano wa serikali ya kaunti na taasisi ya kutoa mafunzo kwa madereva wa cockpit. Hatua hii imechukuliwa kufuatia kuwepo na visa vingi vya ajali na utovu wa nidhamu barabarani. Serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi kupitia Wizara ya Biashara imeweka mpango wa kufadhili mafunzo kwa waendeshaji wote wa bodaboda ambao wanakisiwa kuwa takriban 3,000. Kulingana na kamanda wa trafiki katika kaunti hiyo Elijah Tek, visa vya ajali vitapungua na pia wahudumu wa bodaboda watadumisha nidhamu barabarani.
Dunga matawi, dunga matawi.
Tukakuja tukashirikiana na bodaboda, na tangu tuanze training tuko na miaka karibu 5 hapa West Pokot. Tangu tuanze training, hata bodaboda saizi ajali zimepungua kwa wingi kabisa. Na pia tunataka kushukuru CS Matiang'i kwa sababu alipotoa ile sheria ya barabarani ile ya Michuki, tunaona vijana wamekubali kuja shuleni, wamesoma na wanapata vyeti, na pia wanaweza kupata hata ujuzi ya kuendesha pikipiki barabarani.
Na mtazamaji, muda umeturuhusu kufikia hapo kwa taarifa za Mbiu ya KTN, lakini hapo mwendo wa saa 11 itaeleweka kuwa mgala muwe na haki yake umpe. Je, Simba na Bandari yupi kawika? Mbivu na mbichi itabainika ndani ya Zilizala Viwanjani na Hassan Juma. Usiende mbali, jina langu ni Frida Mwaka, kwa heri.